Ndio, kuna watu wamekuwa wakiuliza swali hili hili kwamba unauelezeaje bwana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, unaelezeaje mchango wa kocha Nasreddine Nabi, wenyewe wanamuita profesa, katika Yanga na safari yake ya katika kombe la shirikisho barani Afrika na pia ligi kuu Tanzania bara? Mimi naweza kusema kuielezea kwa ujumla, maana swali hilo la jumla jumla sana. Naelezea kwamba kocha Nabi ni mzuri sana na anaipeleka Yanga kule ambako walau unaweza kusema kuna stahili. Kwa sababu gani? Nabi ameifanya Yanga iwe tishio zaidi hasa kwenye kipindi cha pili, kwa sababu kocha Stanley Eguma wa Rivers United kuelekea katika mechi yao ya utangulizi ya kwanza ya robo fainali ya kombe la shirikisho baina ya timu zao hizi, yani Rivers United ya Nigeria dhidi ya Yanga ya Tanzania, miongoni mwa aliyoyasema ni kwamba kinachompasua kichwa, kinachomfikirisha sana ni tabia ya Yanga ya kwamba inaweza kwenda mpaka kipindi cha mapumziko haina bao lolote, lakini kipindi cha pili inabadilika, inakuwa balaa, inafunga mabao. Kiukweli kocha Stanley Eguma wa Rivers United akasema inampasua kichwa kwa sababu haelewielewi anafanyaje kukabiliana na tatizo hili kwa timu yake pindi wanapokutana na Yanga. Lakini unajua kilichotokea? Ndicho kilichotokea katika mechi hiyo iliyochezwa kule Nigeria. Mpaka half time matokeo yalikuwa bila bila. Kipindi cha pili Nabi akafanya yake, akabadilisha staili ya kucheza kutoka 3-5-2 ambayo aliingia nayo ili kukabiliana na kile tunasema ukabiaji wa juu wa Rivers United. Tabia ya kukabia juu, wanasema kufanya high pressing, kufanya shinikizo kwenye eneo la mpinzani, kwenye final third. Yaani hapa tunazungumzia kitendo cha Rivers wachezaji wake kina Nyima Nwagwa, kina Malachi Ohaume wote na wengineo kina Ukeme Williams kufanya shinikizo kuelekea lango la Yanga kwenye eneo lake lile lile. Sasa Nabi alijipanga kwa kuanza na kikosi kwa 3-5-2 kuhakikisha kwamba mara zote kwenye lango lake, lango la timu yake kunakuwa na wachezaji wa kutosha kuzuia hicho kinachoitwa pressing, shinikizo ambalo hulazimisha mtu anayefanyiwa shinikizo afanye makosa na mwishowe kuzaa mabao, lakini pia kumfanya asicheze kwa rhythm yake, asicheze kwa mapigo aliyoyazoea. Kwa mfano Yanga inatumia 4-2-3-1, ikifanyiwa shinikizo kwenye eneo lake, kwa sababu umiliki wake huanzia kwa kipa Djigui Diarra na mabeki wakati kina Mwamnyeto, kina Dickson Job, na kwenda kwenye viungo wakati kina Bangala, kina Aucho na kwenda mbele. Wakati wa transition kutoka kuzuia kwenda kushambulia, basi matokeo yake wanashindwa kucheza kadri wanavyopanga, na iliwatokea katika mechi ya dabi dhidi ya Simba. Kipindi cha kwanza kocha Robertinho alifanikiwa kuibana Yanga katika eneo lake, mwisho wake Yanga ikashindwa kucheza mchezo wake. Mwisho wa siku ile mechi Yanga wakapoteza kwa mabao 2-0, hasa baada ya Robertinho kipindi cha pili kubadilisha staili ya kucheza kutoka kufanya pressing kwenye lango la Yanga, badala yake kufanya kuna kitu inaitwa low block, kuzuia nyuma, kuacha Yanga wamiliki mpira lakini wachezaji wake wamerundikana, wakati huo akilinda matokeo yake ya utangulizi wa mabao mawili. Sasa kocha Nabi alichomfanyia Stanley Eguma leo baada ya kuanza na mfumo wa 3-5-2, yani walinzi wakati watatu, alafu katikati karundika watu watano kama viungo, lakini na washambuliaji wawili ambao kule alikuwepo Aziz Ki pamoja na Mayele. Mpaka mapumziko Rivers United wakawa hawana bao. Mambo magumu, wanamiliki mpira lakini wakifika kwenye eneo la Yanga inapotea, ama wanalazimika kupiga nje kwa sababu ya ukuta ule ulivyojipanga wa Yanga. Kipindi cha pili, wakati Eguma anajipanga kivingine kwa kufanya mabadiliko kadhaa, ikiwemo kumuingiza mpaka Emmanuel Ampia wa beki wa kushoto ambaye alichukua nafasi ya mtaalamu huyu Chidiebube Duru, lakini pia kumtoa Ukeme Williams na kuingiza wengineo mpaka kumuingiza na Shiraz, Mohamed Shiraz. Bado Nabi akaja na mfumo mwingine katika kipindi cha pili. Sorry, akabadilisha timu yake kutoka kucheza 3-5-2 akaifanya icheze 4-4-2, na hilo lilifanyika baada ya kuwatoa wale ma wing backs waliokuwa wakisimama katika mstari wakati wa mfumo wa awali wa 3-5-2 kwa maana Juma Shaban kulia, Lomalisa Mutambala kushoto, lakini pia akaja akamtoa Bangala, lakini pia akamtoa Faridi Musa. Mtu mwingine anaweza kashangaa, haamini kwamba wachezaji hawa kweli wakutolewa, lakini walitolewa kwa sababu ujasiri wa Nabi kuhakikisha kwamba kupitia uzoefu wake, utaalamu wake wa kufanya ile wanaita game reading.
Anaisoma mechi na kuona wapi afanye nini. Matokeo yake alipofanya mabadiliko hayo, Yanga ikaja kivingine, mwisho wake ikapata ushindi kwa mabao mawili yaliyofungwa yote na Fiston Kalala Mayele, pasi zikitolewa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Na hii ni baada ya Yanga kuongeza kasi kwenye kuliendea lango la Rivers United katika kipindi cha pili baada ya kuingia miguu mipya, fresh legs ya Jesu Moloko pamoja na Tuisila Kisinda, lakini huku nyuma wakiingia kina Kibwana Shomari ambaye anajua yeye ni king'ang'anizi katika kuzuia, kwa sababu alijua kabisa hatahitaji apande sana katika mfumo wake wa kipindi cha pili wa 4-4-2, lakini pia Khalid Aucho kuongeza utulivu pale kati, mwisho wake Yanga wakapata ushindi. Kwa hiyo kila alichokiogopa mwalimu Stanley Eguma wa Rivers United ndicho kimemdhuru tena kutoka kwa Nabi. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kwamba Nabi mchango wake ni mkubwa sana kwa Yanga na ndiye ameleta mabadiliko makubwa katika msimu huu wa tatu akiongoza Yanga. Matunda yameonekana katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo amechukua ubingwa msimu uliopita bila kupoteza mechi. Msimu huu mpaka sasa zikiwa zimebaki mechi 4 kabla ya ligi kumalizika, tayari Yanga iko juu na pointi 68 wakifuatiwa na Simba yenye pointi 63, tofauti ya pointi 5, huku mechi zikiwa zimesalia 4 tu. Kwa hiyo Yanga wana uwezekano kwamba wakimaintain kiwango chao na ubingwa wa bara wanautetea tena msimu. Lakini kwenye kombe la shirikisho tayari Nabi ameitanguliza mguu mmoja kuelekea nusu fainali. Je, atafanikiwa? Itategemea namna ambavyo wachezaji wake watatekeleza kile atakachowaambia katika mechi ya marudiano dhidi ya Rivers United, ambayo taarifa njema kwa wanayanga ni kwamba hiyo ya marudiano inafanyika kwao, kwa maana kwenye uwanja wa Mkapa. Hii ya awali wameshinda wakiwa ugenini kule Nigeria mabao 2-0. Maanake Yanga watahitaji sare yoyote watafuzu, ushindi wowote watafuzu, au wakifungwa kwa mabao yasiyofikia mawili watafuzu, kwa tofauti ya mabao yasiyozidi tofauti ya mabao mawili watafuzu. Kwa mfano wafungwe 2-1, Yanga watakuwa wamefuzu kwa hatua ya nusu fainali. Wakifungwa 1-0, Yanga wamefuzu. Wakifungwa 4-3, Yanga wamefuzu, kwa sababu mwisho wa siku utachukua yale mawili waliofunga katika mechi ya Nigeria, unajumlisha matatu yatakuwa matano, wakati Rivers watakuwa wameshinda, ndio ninasema labda 4-3, Yanga bado watasonga mbele. Kwa hiyo wana nafasi kubwa ya kusonga mbele, ila wakifungwa kwa tofauti ya zaidi ya mabao mawili, hapo tena safari itakuwa imeishia hapo. Na sidhani kama hilo litatokea, ila mpira dakika 90 mpaka uchezwe, si ndio? Lakini all in all ni kwamba Nabi ameifanyia mambo makubwa Yanga na yani mchango wake ni mkubwa mno katika kuibadilisha Yanga. Mfano, Yanga katika kombe la shirikisho ilishashiriki hapo kabla mara mbili. Ilishiriki mwaka 2016 ikiwa na tpmazembe, ikiwa na Medeama, ikiwa na Mo Bejaia katika kundi lao. Waliingia makundi kombe la shirikisho. Katika kundi hilo Yanga ilimaliza mkiani kabisa. Iliishia tu kupata pointi 4 baada ya kushinda moja, sare moja. Iliishia kupata mabao 4 iliyoyafunga, lakini wavu wake ukatikiswa mara 9. Yanga ikamaliza mkiani, ikatolewa. Mwaka 2018 Yanga ikafuzu tena hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Katika kundi lake walikuwa pamoja na USM Alger Algeria, walikuwa pamoja na Gor Mahia ya Kenya, walikuwa pamoja na Rayon Sports ya Rwanda. Huwezi amini, licha ya kwamba walikumbana na wapinzani wawili kutoka katika eneo la ukanda wa Afrika Mashariki, bado Yanga waliishia kuwa mkiani katika kombe la shirikisho hatua ya makundi mwaka 2018. Walimaliza tena na pointi 4 baada ya kushinda moja, sare moja, lakini walimaliza tena wakiwa wamefunga mabao 4, ila safari hii mwaka 2018 wakawa wameruhusu mabao 13, wakamaliza mkiani, wakatolewa. Lakini msimu huu chini ya Nabi kwenye kombe la shirikisho, Yanga kwenye kundi lake la D sio tu kwamba ikafuzu kwa hatua robo finali, bali ilimaliza kileleni ikiwa na wababe kama US Monastir, ikiwa na wababe timu ambayo wakati michuano ikianza yenyewe ni ya 8 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, tpmazembe. Lakini matokeo yake Yanga ikamaliza kileleni na pointi 13, tofauti ya mabao 5, kwa sababu imefunga mabao 9, imeruhusu mabao 4. Ikawa Yanga ndio best performer, ndio kiwango cha ufanisi cha juu kuliko timu nyingine 16, timu nyingine zote katika 16 zilizounda makundi manne ya timu 4-4 kwa mujibu wa utaratibu wa CAF. Yaani ukizichukua matokeo yake zote ukaziweka kwenye msimamo, Yanga inakuwa namba 1, pointi 13, tofauti ya mabao 5. Ya pili inakuwa US Monastir iliyomaliza pamoja na Yanga ikiwa ya pili, lakini hata ukizichanganya na timu nyingine inaendelea kwa ya pili ikiwa na point pia 13, imefunga mabao 8, imeruhusu 4, kwa tofauti ya mabao 4. Ya tatu inakuwa ASEC Mimosas ya Ivory Coast ina pointi 13, imefunga mabao 6, imeruhusu 4, kwa tofauti ya mabao 2. Baadaye ndo anakuja Marumo Gallants ya Afrika Kusini yenye pointi 12 na nyinginezo, si ndio?
Huyo ni Nabi kaiwezesha Yanga hiyo. Na sasa imeingia robo finali tayari, mechi ya kwanza inashinda ugenini 2-0. Na sio tu inashinda, inaifanya Rivers United, ukiangalia mechi inaonekana kama timu nyanya, timu mbovu, unashangaa imefikaje? Lakini kwa taarifa watazamaji, Rivers United ni timu very strong, ni timu imara. Kwa sababu hebu ifuatilie kwa mfano. Kwenye ligi kuu ya Nigeria hivi sasa wao kule na makundi mawili, yenyewe iko kundi B, inashika nafasi ya pili. Ina pointi 23, imefunga mabao 17, imeruhusu 12. Inayoongoza ni Lobi Stars kwenye kundi lake, si ndio? Lakini Rivers United katika ligi yao wana mechi 44 hawajawahi kupoteza wakiwa wanacheza nyumbani. Yaani msimu kabla msimu uliopita, msimu uliopita na msimu huu, ukizijumlisha mechi zote 44 hawajawahi kupoteza mechi. Wameshinda mechi 39, 5 sare. Wamefunga mabao 93, wameruhusu mabao 16 nyumbani wakicheza, ambako Yanga ndio ameenda kucheza nao. Lakini sio hilo tu, hata katika michuano ya kimataifa walikwenda pale hivi karibuni, wakati Rivers kwa sababu ni wamefanya vizuri sana kule Nigeria, ndio walikuwa wanawakilisha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Walicheza katika hatua mojawapo dhidi ya Wydad Casablanca ambao ni mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Walipoenda kucheza kule, Rivers walishinda 2-1 dhidi ya Wydad. Of course mechi ya pili kule Morocco wakatandikwa za kutosha mabao 6 wakatolewa. Lakini kuonyesha kwamba wakiwa nyumbani wanakuwa wazuri kiasi gani. Sio hilo tu, Rivers United katika kundi lao la B ambalo liliongozwa na ASEC hawakuwa wamewahi kufungwa nyumbani katika mechi 6 za hatua ya makundi. Lakini sio hilo tu, hawakuwahi kucheza mechi nzima wapige hata shuti moja kulenga lango, kwa sababu ya kutumia wachezaji wao wenye vipaji, lakini pia mfumo wa mwalimu wao Stanley Eguma wa 4-3-3 na wakati mwingine 4-2-3-1 ameifanya Rivers kuwa bora sana. Walipocheza na kwa mfano kwao dhidi ya ASEC Mimosas ambao walikuja kuwa vinara wa kundi, Rivers waliwafunga ASEC mabao 3-0. Waliwaachia walimiliki mpira asilimia 56, lakini wakawafanyia pressing za kutosha, wakashinda mabao 3. ASEC Mimosas hoi, japokuwa waliupiga mwingi sana. Lakini kenda kocha Nabi, Yanga ndio imeenda kwa mbinu hizi. Kipindi cha kwanza imetumia 3-5-2, kipindi cha pili 4-4-2. Rivers wakaonekana kama hamna kitu. Mechi nzima dakika 90, Yanga wanapiga mashuti 10, 6 ya kulenga lango, mawili kamba. Wao wenyeji Rivers kwa mara ya kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho wanamaliza mechi hawana shuti lolote la kulenga lango. Wamepiga mashuti 11, yote yaliishia kwenda nje kwa sababu ya ukuta imara wa Yanga na defensive organization, tunasema organization ya kiulinzi walioifanya Yanga chini ya Nabi. Kwa hiyo Rivers wakaonekana hamna kitu. Sio hilo tu, Yanga pale walipoamua wamiliki mpira waliumiliki vya kutosha sana na wakavutia mno. Walipoamua walifikia lango wakalifikia. Lakini sio hilo tu, kocha Nabi akawa wakati anawaachia Rivers watawale mechi. Maanake Nabi timu yake siku zote ilikuwa ifungwe, ishinde, mechi iwe sare, wao ndo dominant katika mechi. Wanamiliki muda wote mpira. Hata katika mechi ya kwanza walifungwa 2-0 dhidi ya US Monastir kule katika uwanja wa Rades nchini Tunisia. Yanga walimiliki mpira asilimia 59 wakafa 2-0. Lakini leo wanacheza dhidi ya Rivers United. Kocha Nabi akaamua hebu tuachie wao kiufundi, alafu sisi ndo tuwa counter, tufanye mashambulizi ya kustukiza panapobidi. Kweli Rivers wakaingia kwenye mfumo, wakala hizo mbili wakiwa na rekodi ya kutopiga shuti lolote la kulenga lango. Lakini sio tu shuti, hata vichwa. Yanga wamefanya attempts, majaribio ya kupiga kwa vichwa vinne langoni kwa Rivers United. Rivers United kwa mara ya kwanza katika hatua ya makundi hawakupiga kichwa chochote. Yaani jaribio lolote la kichwa kutaka kumfunga kipa Djigui Diarra, kuonyesha ni namna gani walikuwa wameshikwa haswa. Lakini ushindi wa leo wa Nabi ni mwendelezo tu wa matokeo mazuri ambayo Yanga kwa mara ya kwanza wanakuwa wanayapata ugenini kiasi kwamba wanaanza kuzoea. Msimu huu katika mechi waliocheza ya playoff dhidi ya Club Africain kwa Mkapa iliisha kwa suluhu bila bila. Lakini walivyokwenda kwenye uwanja wa Rades dhidi ya Club Africain, Yanga wakashinda 1-0, ikiwa ni miongoni mwa timu chache za nchi hii Tanzania kupata ushindi dhidi ya timu za ukanda wa kaskazini. Namaanisha timu inapocheza ya Tanzania ni ngumu sana, ni nadra ilikuwa kushinda ugenini katika timu za kaskazini, kwa maana nchi za Misri, Morocco, Tunisia, Algeria, Libya.
Lakini Yanga wameenda kushinda. Ikumbuke mwaka 2003, maana wengine watakumbushia mechi ya Simba dhidi ya mabingwa watetezi Zamalek mwaka huo, Simba walisonga mbele. Ndio walisonga mbele, lakini hawakushinda hiyo mechi. Hapa Simba walishinda 1-0 na kule na wao kule Misri wakafungwa 1-0 na Zamalek. Ikaongezwa dakika bado wakafungwa Simba 1-0. Ikabidi kwenda kwenye hatua ya matuta, penalti 5-5. Hapo mashujaa mmoja wapo akaibuka ni golikipa Juma Kaseja. Kwa hiyo Simba kwenye penalti wakasonga mbele. Ni baada ya kufungwa 1-0 kama wao walivyoshinda 1-0 Dar es Salaam nyumbani kwao. Kwa hiyo ni kwamba waliwatoa mabingwa watetezi mwaka 2003. Sio kwamba waliwafunga katika muda wa kawaida ule wa 90 na zile nyongeza mpaka dakika 120. Hapana, walifungwa Simba 1-0. Ndio maana kwa sababu 1-0 wamefungwa na walishinda 1-0, matokeo yakawa sawa, ndipo kaenda katika mikwaju ya penalty ambayo siku zote huwa hazina mwenyewe. Wakashughulikiwa Zamalek, Simba wakasonga mbele. Simba kina Kaseja, Simba kina Matola, Simba kina Pawasa na wengineo, si ndio? Sasa Yanga wao wameshinda katika open play dakika 90 dhidi ya Club Africain, timu ya Tunisia. Lakini sio hilo tu, msimu huu Yanga wameenda kupata matokeo Mali, wamecheza dhidi ya Real Bamako. Walicheza vizuri sana mpaka dakika 90 Yanga wanaongoza 1-0. Zipongezwe dakika za nyongeza 4 ndipo wakafanya tunaweza kusema kuwasifia Real Bamako kwa kona waliopata akafunga Emil Kone, au Yanga wenyewe katika kujipanga kucheza mipira ya kutenga. Matokeo yake mechi iliisha 1-1, lakini Yanga kiukweli ile pia walistahili kushinda, kuonyesha kwamba Nabi ameimarisha sana kiasi kwamba amecheza vizuri hata ugenini. Sio hiyo tu, wametoka kucheza katika mechi ya mwisho hatua ya makundi kundi D kombe la shirikisho dhidi ya tpmazembe. Yanga wameenda pale Lubumbashi wakashinda kwa bao 1-0. Ni mwendelezo tu wa matokeo bora ambayo Nabi ameifanya Yanga sasa inayapata hata wanapokuwa ugenini. Kwa hiyo hata waliposhinda dhidi ya Rivers ni mwendelezo wa kile ambacho ameshakifanya Kongo kwa tpmazembe, kile alichokifanya Tunisia wakati anacheza na Club Africain, lakini pia alichokifanya kule Bamako nchini Mali alipocheza dhidi ya Real Bamako na kupata sare ya 1-1. Kwa hiyo Nabi yuko vizuri. Nabi ni miongoni mwa siri za mafanikio ya Yanga eneo la kuchezea, kwa maana kwenye technical bench na wachezaji wanaelewa mafunzo yake na kuipa matokeo chanya Yanga. Kubwa zaidi, Nabi kwa mfano leo hii wakati anapanga kikosi chake, pengine watu wengi wangevurugwa wanaofuatilia Yanga na mashabiki. Hatabiriki Nabi. Kikosi alivyokipanga mtu yani ukuta nyuma kuna Baka, kuna Mwamnyeto, kuna Dickson Job, watatu wote. Halafu Lomalisa, Juma Shabani wanaenda mbele kama sehemu ya viungo katika wachezaji watano. Watu kama wakuelewa elewa. Kipindi cha pili akawaduaza zaidi. Wale wanaonekana ni nyota katika kikosi cha kwanza, ni linchpin, ni mihimili, akawachomoa wote katika kipindi cha pili bila uoga tena. Wanacheza dhidi ya Rivers United waliotoka kupiga watu kama ASEC Mimosas 3-0, washai kuwafunga kwao Wydad Casablanca 2-1, washafunga timu kama DC Motema Pembe 3-1, lakini yeye akamchomoa Lomalisa Mutambala, mchezaji namba 2 kwa pasi nyingi Yanga. Yaani namba 1 kabla ya mechi hii ni Yannick Bangala Litombo, pasi 287. Wa pili Joyce Lomalisa Mutambala, pasi 188. Akawachomoa wote kipindi cha pili. Kamtoa Bangala, kamtoa Lomalisa. Juma Shabani alikuwa na pasi 148 kabla ya mechi hii, akamchomoa. Hao wote ni muhimu sana kwenye mafanikio ya Yanga. Lakini kwenye mechi hii kipindi cha pili akamchomoa Juma Shabani, kamchomoa Bangala, kamchomoa Lomalisa, akamchomoa Faridi Musa, akafanya maingizo yake kwa kumuingiza Kibwana Shomari, akamuingiza Kisinda, kamuingiza Jezu Moloko, kamuingiza Khalid Aucho, dokta wa mpira. Kilichotokea imebaki historia tu, kwa sababu Yanga wakawa juu zaidi, wakachukua utawala, wakawa wanaenda kwa kasi kuliendea lango la Rivers United, hatimaye wakafunga mabao mawili, yote akafungwa na Mayele na kuendelea kumthibitisha huyu mwamba huyu Nasreddine Nabi, bonge la kocha. Amefanya vizuri sana mpaka dakika hii, ni kiasi cha Yanga kuendelea kumuunga mkono, na bila shaka uongozi wao chini ya Rais Engineer Hersi, rais kijana anayejua boli makamu wake Arafat Haji naye ni kijana vile vile. Yanga imepata bahati kuwa na viongozi ambao wana nafasi za juu mno, lakini ni vijana ambao soka sio tu wanalijua vizuri, lakini pia hata wanapoingia uwanjani kwa mechi mazoezi wanaonyesha kiwango bora sana. Lakini CEO Mtine, idara yao ya habari chini ya Ali Kamwe na wengineo, kina Manara, akina Privadinho wanaendelea kufanya vizuri sana, na Nabi anawatendea haki wana Yanga na Watanzania kwa ujumla. Nabi yuko vizuri, akiendelea hivi Huenda Yanga wakaendelea kuandika rekodi baada ya rekodi baada ya rekodi. Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania ili iendelee kufanya vizuri katika medani ya soka. Shukran jazilan watazamaji wa Data Sports, wenyewe wanasema no blah blah.